Wokovu sio lazima ulete pesa. Wokovu sio lazima ulete mume. Wokovu sio lazima ulete mke, kwa sababu hata usipokuwa na mke, hata usipokuwa na mume, lakini ukawa na ibada sahihi, ukawa na maombi sahihi, ukawa unasikiliza injili iliyojaa neema, na kuthibitishia utatembea kifua mbele kuliko walio na waume, kuliko walio na wake, kuliko walio na nyumba. Haleluya! Hebu mwambie jirani yako, usisikilize wokovu wa michokora. Nihubiri michokora. Ukiona nihubiri inasema lazima upate hela, lazima upate nyumba, upate mke, upate watoto. Jua hilo nihubiri ni chokora. Nimekulia mitaani, ni chokora. Wokovu sio bila huo. Waliookoka wasio na wake wangekuwa wanyonge. Waliokoka wasio na nyumba wangekuwa wanyonge, wangekuwa dhaifu. Hata Yesu wetu angekuwa dhaifu, kwa sababu mwanaume wa shoka aliyeleta picha ya kweli ya wokovu hakuoa, hakuchepuka kazaa mtoto, hakujenga nyumba, lakini akienda nyikani watu walimfuata, akienda milimani watu walimfuata, akienda popote watu walimfuata. Haleluya! Kama ilikuwa lazima kuoa, ilikuwa lazima kuzaa watoto, ilikuwa lazima kuwa na nyumba, basi mwanzilishi wa imani angeanza kuwa navyo. Anasema mnifuate mimi, anasema niaminie mimi, atapita atakaye kwenda kwa Baba aje kwa njia yangu mimi. Manake ajue tu mimi nilikuwa na kitu gani kiasi kwamba sina nyumba, sina gari, sina watoto, sina mke, lakini natafutwa na walio na wake, walio na nyumba. Mwambie jirani yako, mchungaji anataka uwe na wokovu ulioletwa na Yesu, sio huu wa machokola ambao kama hujaolewa unaonekana tu kuna kitu kimemisi. Come on. Wokovu ninaojua mimi, Bwana akikaa juu yako, yeye ni yote katika yote na ndani ya yote. Haleluya. Sio kama una hela basi miguu unaichanganya ile reki wa kushoto ni upi, utafikiri ulipozaga upande ndo unarecover. Nataka ni